Nairobi imegubikwa tena na hofu kufuatia mauaji ya kikatili ya wakili Mathew Kyalo Mbobu. Mauaji hayo yakifichua mtindo wa kutisha wa makundi ya mauaji na kuibua maswali chungu nzima kuhusu ni vipi visa hivi vimeongezeka humu nchini. Zakari Nyakweba na taarifa hiyo kwa kina.
Kuuawa kwa risasi kwa wakili Mbobu kumeweka hofu Wakenya wengi, haswa kwa utumizi wa pikipiki kutekeleza mauaji hayo. Mauaji hayo yamefua hofu miongoni mwa umma na kuweka shinikizo kwa vyombo vya usalama kuvunja magenge ya pikipiki ambayo imegeuza barabara zenye msongamano wa Nairobi kuwa uwanja wa mawindo ya mauaji. Uchunguzi bado unaendelea kubaini kiini cha mauaji hayo na wahusika wanaendelea kusakwa, huku tukio hili likifufua kumbukumbu ya aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai kupigwa risasi katika barabara ya Kenyatta Avenue. Uchunguzi nao bado ukiendelea. Mtaalamu wa masuala ya usalama Richard Tuta amesema suala la magenge kutumia bodaboda si geni.
Anaitumia mbinu hii kwa sababu itakuwa urahisi kwao kuweza kufika mahala pa tukio na pia kuweza kuondoka kwa haraka.
Aidha, amedai kuwa wananchi huenda wakapoteza imani kwa kutumia pikipiki kama njia ya usafiri ikiwa magenge hayo yataendelea kuzitumia kwa uhalifu.
Ukishaweza kujua ni nani ambaye wa kunufaika kutokana na hicho kifo, then itasaidia sana kwa uharaka sana kujua kwamba ni nani ambaye aliweza kuyapanga na kuyatekeleza hayo mauaji.
Idara ya upelelezi wa jinai imesalia na kibarua kigumu cha kutegua kitendawili hiki kilichowaacha Wakenya na hofu. Zakari Nyakweba, NTV, Nairobi.